الحمد لله. الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين. القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، إلى آخر الآية. وقال عز من قائل: بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا، إلى آخر الآية. معاشر المسلمين، tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umekusanya sampuli ya kheri mbalimbali. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yasema, inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahat ala fata'arradu laha. Mtume asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna ndani ya masiku fulani ana zawadi hutoa. Kuna masiku makhsus ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa zawadi kwa umma wake. Leo twaona maashira almuslimin, mashirika mbalimbali na mitandao mbalimbali, hususan mitandao yetu hii ya simu, kuna baadhi ya masiku ambayo kwamba huweka ndani yake bonus. Ikawa mtu mwenye kutumia mitandao kama ile, kuna baadhi ya siku hupata ofa fulani ya kama kumshukuru na kumpa himma katika kutumia mitandao ile. Hatupigi mfano huu kwa Mwenyezi Mungu, walillahi almathalul a'la, lakini twasema maashira almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ofa kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana bonus kubwa ambayo huwapa watu wake, waja wake waumini. Na miongoni mwa masiku ambayo Mwenyezi Mungu hutoa ofa kwa wingi ni haya masiku ambayo tuko nayo, masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha Mtume katika hadithi akamalizia kutwambia, ala fata'arradhu laha, yakingamieni, Yatafuteni haya masiku ili mupate haya manufaa na hizi ofa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu ndugu zangu, kama kuna mwezi na kama kuna nyakati na kama kuna masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe wengi katika waja wake, ni haya masiku ya Ramadhani. Kama kuna nyakati ambazo Mwenyezi Mungu huwaacha watu wengi na moto akawaacha huru, basi ni katika haya masiku ambayo tuko nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Salman alipokuwa yuwazungumza fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan, hadithi maarufu, na katika kuzungumza mambo ambayo ni muhimu watu wayafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, man fattara saiman, yoyote mwenye kumfunguza aliyefunga. Mtume asema atapata ujira sawa na ule aliyeupata aliyefunguzwa. Wewe uliyenifunguza mimi au kumfunguza mwingine, thawabu zile nitakazozipata mimi za swaumu, na wewe utapata sampuli hiyo hiyo. Mantiki hii ya maanisha, maashira almuslimin, ikiwa wewe leo uko ndani ya swaumu na ukaweza kumfunguza, kumfuturisha mmoja katika waliofunga, wewe una thawabu mara mbili. Thawabu za kwanza ni za kule wewe mwenyewe kufunga, na thawabu za pili ni za yule ambaye umemfunguza, zile thawabu zake za swaumu vile vile wewe utazipata. Na Bwana Mtume akasema, na ujira haupungui, yani thawabu za yule na thawabu zako hazipungui, kila mmoja atapata kwa uadilifu kwa namna anayotaka Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hapa masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattiru as-saim, si kila mmoja wetu yuwapata cha kumfunguza kanwa aliyefunga. Kuna baadhi yetu hali yetu ni dhaifu, kuna baadhi ambao kwamba wao wenyewe wangoja kusaidiwa. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, si kila mmoja wetu yuwaweza kumfunguza kanwa aliyefunga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia masahaba, yu'ti Allahu hadha thawaba, Mwenyezi Mungu atampa thawabu hizi. Man fattara saiman, aliyemfunguza mwenye kufunga, walau bisharbati ma'in, hata kama ni kwa tone la maji, au madhakati labanin, au akamfunguza aliyefunga kwa tone la maziwa. Mtume asema hata kama ni kwa tende, yani lau tende zako zimezidi na ukamuona mtu hana kitu, ukachukua tende moja mbili ukampelekea, bado mbele ya Mwenyezi Mungu wahisabiwa umemfunguza kanwa mtu aliyefunga. Sasa Waislamu ndugu zangu, unapoisoma Qur'an utaona masala ya kumpa mtu chakula ni miongoni mwa masala ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyapigania sana katika umma huu. Angalia hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ayuha nnas at'imu at-ta'am wa afshu as-salam wa sallu bil-layli wan-nasu qiyam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ayuha nnas, enyi watu, at'imu at-ta'ama, lisheni watu chakula, wasaidieni wenzenu chakula, wa afshu salama, na mueneze salam. Unayemuona wamwambia assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wasallu billaili wannasu niyam, na Mtume asema simameni usiku mswali wakati watu wamelala. Tadkhulu jannata rabbikum bisalam, Mtume asema mutaingia peponi hali ya kuwa muna amani. Kwa hivyo utayaona masala haya vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyapigania kwa umma. Mmoja katika mabedui, hadithi imepokewa na Albara ibn Azib, mmoja katika mabedui amekuja kwa Mtume alaihi salam, amwambia Mtume, ya Rasulullah, nieleze ni amali gani ambayo nikiifanya nitaingia peponi. Mtume alimwambia, a'tiqi nasamata wa fukka raqaba, acha mtumwa huru. Huyu bwana amwambia Mtume, ya Rasulullah, masala ya i'taqu nasama wa fakku raqaba si ni masala mamoja? Zote mbili hizi ni kuacha mtumwa huru. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa in lam tastati', ikiwa huwezi kuacha mtumwa huru. Ni wakati wetu huu maashira almuslimin, hakuna tena watumwa. Mtume amwambia, ikiwa huwezi kuacha mtumwa huru, fa at'imi at'ama, muangalie mtu ambaye kwamba hajiwezi, umsaidie mtu kama yule chakula. Utakuwa wewe mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa na mtu ambaye ameacha mtumwa huru. Waislamu ndugu zangu, zisomeni hizi aya zilizomo katika Suratul Insan. Mwenyezi Mungu anaposema bismillahir rahmanir rahim, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Jawabu yake nini? Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm. Mwenyezi Mungu awasifu watu ambao kazi yao ni kulisha wenzao chakula. Katika baadhi ya riwayati na katika baadhi ya aqwali ulama ni kwamba masala haya yalimteremkia Sayyidina Ali na familia yake. Mwenyezi Mungu asema wayut'imuna at'ama, watu hawa watu wema hulisha chakula ala hubbihi, pamoja na kwamba chakula kile wakipenda. Humlisha nani? Miskinan, huwalisha watu ambao ni maskini. Wa yatiman, huwalisha mayatima. Wa asira, na huwalisha mateka. Kisha watu wale wakiwalisha mateka wale na maskini wale na mayatima wale, huambia innama nut'imukum liwajhi llah, sisi twawasaidia chakula kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki mutulipe chochote wala hatutaki hata ahsanta yenu. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, sisi twaogopa kwa Mwenyezi Mungu siku ngumu. Malipo ya watu hawa ndugu zangu ni malipo gani? Mwenyezi Mungu asema fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama watu wenye mazoea ya kuwalisha wenzao chakula, Mwenyezi Mungu asema siku ya Kiyama atawakinga na shari na matatizo yatakayokuwa katika siku kama hii. Walaqahum nadratan wa surura, na Mwenyezi Mungu atawapa mng'aro. Sura zao ukiziangalia utaziona za ng'ara, utaona sura zao zina furaha, zina bashasha. Wameyapata wapi yote haya? Wameyapata kwa kuwa duniani walikuwa wakiwaangalia wenzao kwa chakula. Ziache aya hizi, soma aya zilizomo katika Suratul Balad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wakati azungumza yale mambo matukufu, Mwenyezi Mungu asema au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha mataraba. Mwenyezi Mungu asema katika mambo mazuri ni kulisha fi yawmin dhi masghaba, Katika siku ambayo kwamba ina njaa. Wamlisha nani? Wamlisha yatiman, wamlisha yatima dha makraba. Tena ikiwezekana yatima wa kwanza wa kumsaidia awe ni yule ambaye ni jamaa yako. Baada ya yatima ambaye ni jamaa yako, Mwenyezi Mungu asema au miskinan, au umsaidie maskini dha matraba, maskini ambaye ufukara umemshika. Watu hawa ukisoma mwisho utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema watu hawa ndio watakaorehemewa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa haya ambayo walikuwa wakiyafanya. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, ikiwa kuwalisha watu nje ya Ramadhani ni jambo tukufu, basi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utukufu wake huwa ni mara mbili. Na wala hatuzungumzi kulisha kwamba wewe upike chakula kingi uwaite watu waje wale nyumbani. Hata bajia, hata kiazi kimoja, hata tende moja, hata glasi ya maziwa, hata pakti ndogo ya maziwa, hizi zote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahesabiwa ni katika kulisha watu, na utapata thawabu za kuwalisha watu kama hawa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameketi na masahaba, ghafla ameingia mbedui, msafiri ameingia mbele ya Mtume, amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nina njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumana mmoja katika masahaba ende kwa wakeze aangalie ni nyumba gani ambayo kuna chakula ili mgeni wake apate kukirimiwa. Kila nyumba mke asema hakuna kitu. Ikaswadifu kwa siku hii nyumba zote za Bwana Mtume Muhammad alayhi salam kwa lugha ya leo zimekauka, hakuna chakula. Mtume alayhi salatu wassalam awauliza masahaba, man yudhifu hadhihi al-laila, ni nani ambaye kwamba leo usiku atamchukua huyu akawe mgeni wake, ampe chakula, amwangalie mahali pa kulala, amuangalilie maji ya kuoga mpaka kesho asubuhi. Kila mmoja aijua hali yake ya nyumbani, lakini mmoja katika masahaba akainua mikono akamwambia Mtume, ana ya Rasulullah, mimi nitampeleka nyumbani nimwangalie chakula. Na yuamwambia Mtume nitamchukua, na hajatumana nyumbani kujulia kuna chakula hakuna. Alipokwenda na mgeni wake amwambia mkewe, akrimi dhaifa rasulillah, mkirimu mgeni wa Bwana Mtume Muhammad. Mke amuuliza mume, ni mkirimu na nini wakati chakula kilichoko ndani ya nyumba ni kiasi cha watoto? Hata mimi na wewe leo hatuna faradhi, kilichoko ni kiasi cha watoto tu. Angalia watu walioshiba mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Mume amwambia mke, wajaribu hawa watoto, nawimihim waallilihim, watolee sababu mpaka uhakikishe kwamba wamelala watoto hawa, ili hichi chakula kiliwe na mgeni peke yake. Lakini mgeni hatakula peke yake, italazimu na sisi tukae tule na yeye. Tukiketi kula sote watatu hakitoshi. Amwambia tukiketi katika meza ya chakula, fanya maarifa yoyote, taa izimike, tule na giza, kisha mimi na wewe tujionyeshe kwamba twala, lakini mgeni ale peke yake kile chakula. Fi'lan ndivyo mke alivyofanya, watoto wakapumbazwa wakalala. Katika meza ya chakula mke akafanya maarifa, taa ikazima. Mgeni akajua kuwa nala na wenyeji wangu, kumbe yuwala peke yake. Akala mpaka akashiba, mke na mume na watoto ndani ya nyumba wakalala hali ya kuwa wana njaa. Sasa angalia kitendo hichi cha watu hao walichokifanya kimepata daraja gani kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sizungumzi haya maashira almuslimina kwamba tuziache familia zetu zisile kwa sababu ya wageni. Twapiga mifano ambayo masahaba walikuwa nayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameketi asubuhi na masahaba, ghafla yule sahaba aliyekuwa na mgeni ametokeza mbele ya Mtume yuwaja. Akifika kuketi, Mtume amwambia neno moja, amwambia laqad ajiba Allahu min sani'ikum al-laila, Mwenyezi Mungu amestaajabu sana na kitendo chako na mkeo cha jana usiku. Nyinyi mulale na njaa, lakini mgeni wenu apate chakula. Kitendo ambacho kimemstaajabisha Mwenyezi Mungu, kimemfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo kama hichi bila ya shaka ni kitendo cha kupigiwa mifano, ni kitendo ambacho kwamba kila Muislamu atakikana akijalie ni nibras, ndiyo taa ambayo itakuwa ni mwangaza wake wa kwenda mbele katika maisha. Mtume sallallahu alayhi wasallama azungumza, na hadithi imo katika Riyadhus Salihin, azungumza masala ya watu waliopita zamani. Mtume alayhi salatu wassalamu asema, bwana mmoja yuwatembea, ghafla akaona kiwingu cheusi kimetanda, mvua yataka kunyesha, kiwingu kidogo cheusi. Yule anayetembea akajua kiwingu hiki kitanyesha mahali hapa hapa, namna kilivyofunga. Ghafla asikia sauti katika kiwingu yasema, iski hadiqata fulani. Hichi kiwingu akiambia kile kiwingu, nenda katika shamba la fulani ukanyeshe katika shamba la fulani, na kwa jina, nenda katika shamba la fulani kwa jina, unyeshe katika shamba kama lile. Huyu bwana Mtume asema akastaajabu, akakiona kile kiwingu cha sukumwa na upepo. Yule bwana akawa yuakifuata kiwingu kile mpaka akafika mahali katika kijishamba kidogo, akakiona kiwingu kile chanyesha katika kishamba kile, wala hakinyeshi nje ya kile kishamba. Asema nikaingia ndani, nikamuona bwana ameshika silaha zake za kulimia, yuwakinga, amechimba zile njia za kupita maji. Sasa zile njia yuwazisafisha ili maji yapate kuingia katika mazao yake yote. Akamuuliza, masmuka, jina lako nani? Akamwambia, jina langu ni fulani. Jina alilomtajia lile lile ambalo amelisikia katika kiwingu, na hadithi imo katika Riyadhus Salihin. Akamwambia, hichi kiwingu mimi nimekiona kule sehemu fulani, nikadhania kitanyesha, nikasikia jina lasema isqi hadiqata fulani, nenda ukanyesheleze katika shamba la fulani, na nimekifuata naona kimenyesha hapa kwako. Nieleze ni kitu gani wakifanya mpaka leo kiwingu chaamrishwa kinyeshe kwako peke yake. Yule bwana akamwambia, mimi sina amali kubwa, lakini mimi nikivuna makulima yangu au mazao yangu huyagawanya mara tatu, huyagawanya thuluthi tatu. Thuluthi ya kwanza ni mimi na familia yangu, matumizi yetu. Thuluthi ya pili, hawa majirani zangu maskini wote, kila mtu humtilia nikampelekea. Thuluthi ya tatu huiweka ni akiba, ikifika msimu wa kupanda ndiyo nitakayotumia katika kupandia tena katika mazao yangu. Yule bwana akamwambia, hiyo ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu kuamrisha hichi kiwingu kinywesheleze hapa kwako, kwa sababu riziki yako unayoipata kuna watu hapa mitaani kula kwao waingojea hii riziki yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwakuruzuku wewe ili na hao watu wengine pia na wao wapate. Na ndio hadithi ya Bwana Mtume. Mtume alayhi salamu asema, inna lillahi ibadan khalaqahum limanafi'i libad. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewaumba akawatengezea biashara kwa sababu kuna watu wanufaika na wao. Leo kuna watu katika makampuni yao wana wafanyikazi zaidi ya 2000. Wafanyikazi wale wote riziki zao, familia zao, kila kitu chao Toka katika kampuni ile, ukaiona ile kampuni yaendelea, ukaiona ile kampuni kila siku yazidi kupata faida. Kumbe faida zile Mwenyezi Mungu yuwazileta kwa sababu kuna watu 2000 ambao wote wanufaika kupitia kwa kampuni kama ile. Sasa ndugu yangu Muislamu, na wewe jaribu uwe ni katika watu ambao watu wengine wanufaika kupitia kwako. Uingie katika hadithi ya Mtume Muhammad, inna lillahi ibadan khalaqahum limanafi'il ibad. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewaumba ili watu wengine wanufaike kupitia kwa wao. Maashara almuslimin, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja ajaribu kusaidia kwa kadri anachoweza kusaidia. Sabaka dirhamun alfa dirham, shilingi moja siku ya Kiyama yaweza ikashinda shilingi 1000. Masahaba akamuuliza Mtume, vipi ya Rasulullah? Mtume akamwambia, kwa sababu huyu ana shilingi mbili, ametoa moja sadaka, ile nyingine akaangalia familia yake. Yule aliyetoa 1000 kule nyumbani kuna zaidi ya 10,000 zimekaa, ikawa huyu aliyetoa moja thawabu zake ni nyingi kuliko aliyetoa 1000. Kwa hivyo si masala ya kuwa wanaosaidia watu ni matajiri peke yake, wala si masala ya kuwa wanaolisha watu ni wenye uwezo peke yake. Hata mimi na wewe ambao twajiona hisabu zetu ziko chini, twaweza tukamlisha mtu tende, twaweza tukamlisha mtu pakti, tukamnywesha mtu pakti ndogo ya maziwa, twaweza tukamnywesha mtu maji, chupa ya maji ile ndogo tu, waweza ukamnywesha mtu, waweza ukafanya jambo ambalo ikawa ndiyo sababu yako wewe kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Waislamu ndugu zangu, nimalizie na hadith al-Qudsi ya wale watu ambao huja wakaliliwa, huja wakaombwa misaada, iwe ni Ramadhani iwe si katika Ramadhani, na mtu akaona uzito kuwasaidia wenzake wakati uwezo wa kusaidia anao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama, mja baada ya kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamwambia mja wake, abdi maridhtu falam ta'udni. Mwenyezi Mungu amwambia mja, ewe mja wangu, nilikuwa mgonjwa mimi, falam ta'udni, hukuja kunitembelea, hukuja kunifanyia ziara. Mja amwambie Mwenyezi Mungu, wa kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, vipi mimi nikutembelee? Kwanza yawezekana vipi wewe kuwa mgonjwa? Kisha ikiwa ulikuwa mgonjwa, kaifa a'uduka, vipi nije nikutembelee, wa anta rabbul alamin, wakati wewe ndiye Mola, nikutembelee vipi? Mwenyezi Mungu amwambie, ama alimta anna abdi fulanan maridha falam ta'udhu, kwani hukupata habari kuwa fulani ratibu wako, ala sabili almithali, ni ratibu mko naye msikitini, fulani ni jirani yako, fulani alikuwa ni mshirika wako, hukupata habari kuwa alikuwa mgonjwa? Baada ya kuwa mgonjwa, mbona hukwenda hata siku moja kumtembelea? Mwenyezi Mungu amwambie mja huyu, ama alimta annaka law udtahu lawajadta dhalika indi, kwani hukujua kwamba lau ungelimtembelea thawabu za kumtembelea ungelizikuta kwangu? Tafsiri ya hadithi ndugu zangu nini? Kipande hichi cha kwanza, tafsiri yake ni kwamba ukisikia fulani ni mgonjwa, mtu ambaye mwajuana, nenda ukamfanyie ziara, kwa sababu ukimfanyia ziara ni sawa na kwamba wamfanyia ziara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na thawabu za ziara ile utakwenda kuziona. Nukta ya kwanza. Mtume alayhi salamu asema ataletwa mwingine baada ya Mwenyezi Mungu kumfanyia hisabu. Mwenyezi Mungu atamwambia, abdi, mja wangu, istat'amtuka falam tut'imni, nilikuomba chakula, nilikuwa nasikia njaa nikakuomba unisaidie na chakula, falam tut'imni, hukunipa chakula, na ulikuwa unao uwezo wa kunipa chakula. Mja amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Wa kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, vipi nitakupa wewe chakula? Kwanza vipi utakuwa na njaa? Kisha ikiwa washikwa na njaa, vipi nitakupa chakula? Wa anta rabbul alamin, wakati wewe ndiye mlezi wa viumbe vyote. Mwenyezi Mungu amwambie, ama alimta anna abdi fulanan istat'amaka, kwani hukujua kwamba mja wangu fulani siku moja alikuja akakuomba mfuko mmoja wa unga sima, alikuja akakuomba sukari robo, alikuja akakwambia nyumbani mambo mabaya, kuanzia asubuhi hali ni ngumu, niangalilie chochote na mimi nikawafae watoto, wakati ulikuwa una uwezo wa kumsaidia. Falam tut'imhu, hukumpa chakula. Ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, kwani hujui kwamba lau ungelimpa chakula siku ile thawabu ungelizikuta kwangu. Huyu ni mtu wa pili. Tafsiri yake nini? Akija mtu kukuomba chakula, kama una uwezo msaidie kiukamilifu, kama huna uwezo msaidie kwa kadri ya uwezo wake. Ikiwa yeye ametaka unga sima na kitoweo na huwezi kumpa mpaka kitoweo, mpe hata kama ni mobile ya unga, aende akaangalie familia yake, angalau awe ameondoka na kitu hata kama ni kidogo. Na ikiwa huna hata hicho kidogo cha kumsaidia, basi muondoshe angalau na maneno mazuri. Mwenyezi Mungu inshallah atakufungulia, utapata. Hali yangu kama hali yako. Inshallah fanya subra, Mwenyezi Mungu ni karimu. Inshallah kwa leo sina, lakini siku nyingine nikipata nitakunyoshea mkono. Lugha kama hizi. Huyu ni mtu wa pili. Mtu wa tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu atamwambia, abdi istasqaituka falam taskini, mja wangu nilishikwa na kiu nikakuomba maji ya kunwa, ukakataa kunipa maji ya kunwa. Mja amwambia Mwenyezi Mungu, vipi nitakupa maji ya kunwa wa anta rabbul alamin? Mwenyezi Mungu amwambie, kwani hujui kuwa mja wangu fulani siku moja alipita nyumbani kwako, alipita kazini kwako, alipita mahali pako pa biashara, akakuomba maji ya kunwa, ukakataa kumpa maji ya kunwa, na ulikuwa unao uwezo wa kumpa maji ya kunwa. Ama alimta, kwani hujui kwamba lau ungelimpa maji ya kunwa la wajadta dhalika indi? Sasa ndugu zangu, hadithi hii iwe ni mwangaza katika maisha yetu, kwamba anayekuja kutaka kusaidiwa na wewe ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyemleta kwako, na Mwenyezi Mungu amemleta kwako kwa hikma zake. Ikiwa unacho cha kumsaidia msaidie, na kama huna cha kumsaidia basi angalau bilkalimati at-tayyiba, muondoshe kwa maneno mazuri, maneno ya kumpumbaza. Hii itakuwa ndiyo kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maashira almuslimin, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ahwali zetu zimetofautiana katika maisha. Badala ya mtu kumwachia mkewe ampikie iftari 5 6, iftari 5 6 zaingia katika tumbo moja tu. Yeni ukifika hapa ule, hapa ule, hapa ule, hapa ule, vyakula 6 tofauti tofauti, wakati kuna mwenzako jirani hicho chakula sampuli moja hana. Itakuwa ni Uislamu gani huu ambao kwamba sisi tutasema tunao leo? Maashira almuslimina, maa alasaf shadid, katika mambo ambayo yasikitisha, kuna watu ambao ikifika Ramadhani kama hii, kila Ramadhani lazima aende umra, kila ikifika musimu wa hija lazima aende hija. Taban hatusemi kwamba kwenda umra Ramadhani ni makosa. Mtume asema umra katika Ramadhani ni sawa na hija, lakini kabla ya kuenda ni uzuri lau mtu huyu ataangalia katika majirani zake, angalau akawanyoshia mkono, yuwaenda umra akijua kwamba majirani zangu nyumba mbili tatu, angalau nimewapa chakula cha wiki mbili wiki tatu. Huu ndio Uislamu. Kwa hivyo maashira almuslimina, tusifanye wala tusiwe ni watu wa israf, tuwe ni watu wa iktisad, tuwe ni watu ambao Twala ala qadri ma nasuddu bihi ramaq, twala kiasi cha kuvunja njaa. Kisha tuangalie nyumba fulani, nyumba fulani, nyumba fulani, wasaidiwe watu kama wale. Ndugu zangu, tukifungua macho tuliona zamani namna nyumba zilivyokuwa zimejaa baraka, na nataraji wengi wetu tumeona ikifika magharibi, nyumba ile kwa toka futari yaja nyumba hii, nyumba hii kwa toka futari enda nyumba ile, nyumba ile kwa toka futari enda kule, kule kwa toka futari kwenda huku. Yani kiasi cha kwamba ukiketi katika meza waona vyakula vimepangana, kumbe mkeo ankupikia chakula kimoja tu, vyakula vingine vyote vimetolewa na majirani. Leo ukarimu huu hakuna. Na hii ndiyo it'amu ta'am, ndiyo kulishana chakula. Kule mke wako kupika chakula akatia kisahanini akawapa majirani akawagawanyia kidogo kidogo, ndiyo kuwalisha watu chakula kama namna Mtume alivyotufundisha. Uko wapi ukarimu huu maashara almuslimin? Leo tumefika mahali kila mtu aangalia lake, kila mtu aangalia nyumba yake, na kila mtu akipika ataka iwe ni yeye na watoto wake tu na familia yake, wengine wakilala na njaa, wafuturu wasifuturu, hayo ni mambo mtu aona kwamba hayamshughulishi. Mwenyezi Mungu atutengezee Ramadhani yetu. Mwenyezi Mungu akubali ibada zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu.